Nao pale pale, mali imeibwa kwa uzuri sasa. Mashambulizi yamegeuzwa upande wa pili. Francis Omondi Dimore kwake Hansel, anainyanyua kwake Philip Wasai. Wacha hiyo Philip Wasai, mbaya hiyo. Koplo Philip Wasai anahakikisha ni utumishi kwa wote, kila mmoja atatumikiwa kwa wakati wake, kila mtu atapata huduma kwa wakati mwafaka, kwa wakati sahihi. Walipoteza mali Kelly Okonji Madada, yule yule aliye zima shambulio la AFC Leopards, hiyo mwana kwenda kwa kwenye kamba. Look at that run. Philip Wasai anaweka mpira kwenye kamba. Humphrey Katasi kama ameliona jinamizi hivi, ameshtuka. Hey, imepita hiyo kama ilivyo ada yao, slow match lazima inafika pembeni kwake Festus Kipkemoi, unaletwa mpira ndani huku tena, afande katili kweli kweli, afande anayewapiga pingu Ingwe, sio pingu za maisha, pingu za usalama, anawazuia pale pale walipo. Aliyetumwa kazi anaifanya tena, anaifanya kweli kweli. Philip Wasai wanaogelea katika ziwa ilitoka pembeni kwake Festus Kipkemoi, uliletwa mrefu, tizama kichwa kimetoka wapi? Asiye bahati ya bahatiki. Walifika kwenye kisima cha maji tamu, lakini maji watatizama hawayanywi mpaka sasa. Ingwe ya Matere, chui anapigwa na mvua ya masika nzito kwelikweli, mvua kali, lakini kwa APS Aguero amemtoka uzuri kabisa. Victor anaileta ndani, go! Wameweka wenyewe kwenye kamba, wamewekea wenyewe mpira kwenye kamba, na sasa matumaini japo kiduchu yanarudi. Ilikuwa yake pembeni kule Victor Teno Aguero aligeresha kwanza uzuri Papa Joe, wakati ambapo Aguero aligeresha kwa uzuri na kumtoka Frank Mandela, ikachezwa ambapo Edward Masembe na kwenda kufanya clearance, lakini mpira aka
Coach, siku ambayo ofisini, mechi ya leo utazungumza nini na kitu gani ambacho hakijatiki leo hii?
Mwanzo mimi nataka kusema hadharani, kama hatuwezi badilisha officiating Kenya, tuko na problem. Yeah. Hamwezi pata game kama EFC, magame zina decide ligi, then mnaangalia refa kama huyu, yeah? Origin yake ni wapi kwanza, alafu nampea game kama hii na ni decisive game. Ni mazeni upuzi. FC nini federation afaa uangalie amenyima Beja, Beja alikuwa anaenda kufunga bao, hiyo ni hiyo ashamtoka, ameshika ball hadharani, then no booking, no nothing mzee, ya kuna haiwezi wapi, haiwezi happen hivyo. Huwezi kuona kuja wa game na usha make decision kitu unataka kufanya, it's wrong. Federation anafaa angalie game kama hizi mazee, anafaa angalie marefa wanapatia game kama hizi. Sijai complain you referee, but today it's bullshit.
Coach, kwa mashabiki wa Ingwe ni ndio it's over, lakini kitu gani ambacho unaweza ukawaambia angalau kuwapa motisha vile ambavyo mnakwenda kujipanga labda kwenye msimu unaokuja?
The only thing tutajipanga, lakini pia itakuwa ni kazi bure kama makocha wanafanya kazi eh? Na uamuzi unafanyika pale pengine, itakuwa ni kazi bure, yeah. Kwa sababu hatuwezi kuuza mpira Kenya eh? Kama kuna vitu Chini ya maji hatuwezi kuuza ball Kenya. Hatuwezi, we have to clean what the mess ile iko hapa kwa nini mess ile kwa hii officiating. Lazima tu clean. Tuki clean, then tutapata fairness kwa kila team. Mimi sijaitaka refa nisaidie, but it's so bad sasa una prepare team the entire week, then inakuja unaambiwa na referee vitu wanafanya so wrong, but we will keep on preparing our team, hatajali.
Nini kwako na labda mchezo wa leo unauzungumziaje? Kongole kwanza.
Nashukuru. Game ya leo tunashukuru God. Haijakuwa rahisi, tulijua itakuwa ngumu, lakini Mungu ametuwezesha na game plan yetu iliwork. Kwangu kivyangu ni achievement mzuri na tunashukuru God for the team, imekuwa fiti sana.
Umekuwa na hii timu kuanzia kule chini, umepanda nao na sasa umesalia nao kwenye ligi.
Ni furaha kubwa sana. Sio rahisi, lakini nashukuru God. Imekuwa safari ndefu, lakini God mbele, imekuwa fiti sana. Yeah.
All the best.
Thank you, sir.
Safi sana, safi. Karibu sana coach, kwanza kongole, alama tatu na clean sheet. Leo kidogo haijaingiana, lakini mwendelezo wa matokeo mazuri. Unazungumzaje mechi ya leo coach?
Wacha nianze kwa clean sheet. Mimi ni yule coach anapenda timu yangu inapiga clean sheet sana, na anyway FC wamejaribu wakang'ang'ana wakapata hiyo bao. Cha muhimu sasa imekuwa ni ushindi eh. Maanake mimi nilijua game itakuwa ngumu sana, ni kama tu first leg. Lakini first half ukiangalia mechi hatukukuwa tunawakimbiza sana, hao ndio walikuwa wanakuja kwetu. Ni kama ile ilikuwa tunawangoja tunawangoja, second half ikifika hivi then tutakuwa tunatoa makali yetu. Na yenyewe second half ukiangalia tumeidominate throughout, tukapata hizo bao mbili kutoka kwa Wasai, bao mbili safi sana. So kongole sana kwa wachezaji wangu.
Pale pale umesema kipindi cha pili ukatoa kadi, Dimore amekuja, mmetulia kabisa, magoli yameonekana. Unazungumzaje mabadiliko ambayo uliyafanya?
Na kabla tuanze nilikuambia yenyewe Dimore anakaa nje leo kidogo apumzike, na walipoingia second half, because pia ndio ilikuwa mbinu yetu, alipoingia second half Dimore amebadilisha kila kitu na nimefurahi sana vile amecheza. Kwanza si tu kubadilisha timu, ameleta uongozi pale mbele. So ilikuwa inaonekana yenyewe tunajua kitu tunafanya, na hata ukiangalia assist imekuwa yake na amemiliki sana hapo katikati wakati alipoingia. Then defense yetu wakati Dimore aliingia, defense yetu hatukuwa na ile pressure tulikuwa nao first half. So mbinu zetu zimefanya kazi poa na nimeshukuru sana na nafurahi sana kama kocha.
Coach, pale kwa Dimore ni kama umekuwa kadi.
Lakini ilikuwa kadi, ilikuwa kadi. No, unajua ukikuwa na wachezaji kama hawa experience, anajua kitu ya kufanya, anaweza chezesha team, then mazee timu yako tu itakuwa sawa. Mimi kama coach nafurahia sana.
All the